Bunge, Wizara ya Uchukuzi, Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi, mbunge wa Moshi Vijijini. Sasa ulize swali lake.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, sasa naomba nipate majibu ya swali langu namba 323 kutoka serikalini.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi, Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, swali la nyongeza, majibu, samahani.
Mheshimiwa Spika, katika kuiwezesha Mamlaka ya Hali ya Hewa TMA nchini kufikia lengo la kutoa utabiri sahihi wa hali ya hewa nchini, serikali kupitia bajeti ya maendeleo mwaka 2023/24 imetenga jumla shilingi bilioni 13 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa rada, vifaa na miundombinu ya hali ya hewa, ambapo utekelezaji wake upo katika hatua mbalimbali ikiwemo ufungaji wa rada mbili za hali ya hewa unaofanyika katika mikoa ya Mbeya na Kigoma. Aidha, TMA imeingia mkataba wa kununua rada nyingine mbili za hali ya hewa zitakazofungwa katika mkoa wa Dodoma na Kilimanjaro na hivyo kufikisha lengo la muda mrefu la kuwa na rada 7 za hali ya hewa nchi nzima. Pia TMA imeingia mkataba wa kununua mtambo wa kisasa ya kuandaa utabiri wa hali ya hewa Complete Forecasting System, ambayo itaimarisha uwezo wa kupokea data za hali ya hewa, picha za satellite, kuchakata na kuchapisha kidigitali matokeo ya utabiri wa hali ya hewa. Mheshimiwa Spika, TMA imenunua mitambo mitatu ya uangalizi wa hali ya hewa katika bahari ya Hindi ambayo itafungwa katika pwani ya Zanzibar, Dar es Salaam na Bagamoyo na hivyo kuongeza mchango wa huduma za hali ya hewa katika uchumi wa bluu. Aidha, mitambo 15 ya kupima hali ya hewa mahususi kwa sekta ya kilimo imeshanunuliwa na itafungwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Jumla ya mitambo 10 ya kupima hali ya hewa inayojiendesha yenyewe imepokelewa, ambapo mitambo mitatu imeshafungwa katika vituo vya hali ya hewa vilivyopo Mtwara, Songea na Arusha. Maandalizi ya ufungaji wa mitambo ya 7 iliyobaki inaendelea. Mheshimiwa Spika, katika kuboresha utendaji wa TMA, serikali imeajiri watumishi wapya 31 wa kada tofauti na kuwapangia katika vituo mbalimbali vya hali ya hewa nchini na hivyo kuimarisha uwezo wa TMA katika kuendelea kutoa huduma bora za hali ya hewa nchini. Aidha, serikali inaendelea kuimarisha shughuli za mamlaka ya hali ya hewa kwa kujenga ofisi ya hali ya hewa ya kanda ya Mashariki na kituo cha tahadhari za tsunami jijini Dar es Salaam, ambapo kazi hiyo ya ujenzi imefikia asilimia 39.
Mheshimiwa Profesa Ndakidemi, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Je, ni lini serikali itapeleka watumishi wa mamlaka katika ngazi za kanda, mkoa na wilaya ili kuboresha huduma za mamlaka na huduma kwa wananchi? Na swali la pili, je, serikali haioni kwamba kuna haja ya kutumia simu za viganja, simu za mikononi ili kuwapelekea wananchi taarifa muhimu za hali ya hewa pale inapotokea kwamba kuna hali tete katika maeneo mbalimbali husika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza mpaka ninapozungumza Mamlaka ya Hali ya Hewa ina watumishi 537 na imekwisha ajiri watumishi wengine 31, na mwaka fedha ujao tunategemea kuajiri watumishi 64. Kwa tutaendelea kupeleka watumishi hatua kwa hatua ili kuhakikisha kwamba tunafikia nchi nzima. Lakini pili, kwa upande wa mfumo aliozungumza wa SMS, mpaka ninapozungumza Mamlaka ya Hali ya Hewa lazima tuipongeze, kwa sababu ikitoa taarifa za utabiri sasa hivi karibu nchi nzima inajua kwamba kuna utabiri wa hali ya hewa, kutakuwa na tsunami na kadhalika. Lakini ushauri wake leo toa ni mzuri. Tumeshaanza mchakato, tumeanza na mfumo wa fahamu SMS ambao tunapeleka kwanza zile SMS kwenye wakulima, tutakuwa na makundi mengine mengine na hatimaye tutafikia jamii nzima.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali.